Katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani jijini Nairobi, nipo na legendari wa klabu cha Gor Mahia, amekwepo kwa faida ya Kenya Breweries, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Ameona mengi katika mchezo wa mpira wa miguu na bila shaka amepata kufuata nyayo za watangulizi wake. Mwite Sammy Pamzo Omollo, mlinzi kisiki wa zamani kwa faida ya vilabu kadhaa. Bila shaka awali yote, inakuwaje mzee Mabiatu mwenyewe?
Ndio mimi baba, na nafurahi sana kuwa leo na wewe. Leo inakari siku yangu itakuwa safi sana.
Siku lazima iwe safi. Naona mmepata basi jipya mzee.
Ya kweli, na mimi nafurahia sana Gor kupata basi mpya. Kwanza unapata sisi wakati tulikuwa tunacheza tulikuwa na basi moja tunaingia watu kama 25 ndani, na tulikuwa tunajifinya sana. Unatoka Nairobi unaenda Kisumu, ukienda Kakamega. Kwa hiyo basi tunafuta mechi tena unarudi. Lakini basi ya leo ni ya kifahari, manake kwanza nafurahi sana kuna ile spacing, mchezaji akienda game achoki, kama safari ni ndefu hatakuwa anachoka, so unapata mchezaji enyewe atakuwa fresh kwa game. So hiyo itakuwa inafaidisha sana I mean, wachezaji na hata kocha. Alafu pia Gor ni jina kubwa bana. Gor ni timu inafaa kuwa na basi kama hii tuko nayo sahii, na nafurahia sana wala amefanya kitu ya maana sana. Then tukitoka hapo kwa basi, manake pia vitu zinaendelea, tunataka kufikia wenzetu ikuwe tunajaribu kujenga stadium ya club na pia club house ya club.
Umesema ni ya kisasa zaidi na inamaanisha kwamba lazima maendeleo mengine yashuhudiwe kama clubhouse na kadhalika. Hivi kwa mtazamo wako, manake Gor Mahia ni timu ya zamani, umejiunga nao lini na labda pengine ukatoka lini? Manake pia umerudi ukaifunza pia.
Kweli mimi niliingia Gor Mahia 90, 92 93, nikatoka nikarudi tena Breweries timu yangu ya kwanza wakati nilitoka shule. Then Gor Mahia nikacheza nikacheza nikaenda India. So wakati nilipotoka India around 2000 nikarudi Gor Mahia kama mchezaji na kocha. In fact career yangu ya coaching ilianza hapa Gor Mahia kama player coach.
Safari ya kwenda kule India, manake naona ni Gujarat.
Kweli na ilikuwa safari ya kufana sana, manake naweza sema nimekuwa huko, nilikuwa miaka 4 nikichezea East Bengal na Mohun Bagan. Hizo ni timu zile kubwa sana kule India, na ni kama Gor Mahia na FC Leopards ya. Na unapata mimi naweza sema mpira yangu ama maisha yangu nilijenga kule, hizo miaka 4 nimekuwa kule, na nilifurahia sana manake walikuwa wananitambua na ile heshima ilikuwa pale hivyo, na unapata timu ilikuwa yenyewe wewe ni kama mchezaji tegemeo, so nilikuwa hivyo kwa hiyo timu ya East Bengal na Mohun Bagan. Then kama foreigner nilikuwa pia nahodha. So hizi ni vitu wenyewe zilikuwa zinanionyesha wenyewe wananitambua.
Hivi unapozungumzia kuhusu mchezo wa mpira wa miguu, si lazima upate digrii ndio upande ndege kwenda Ulaya. Na zaidi ya yote inaonyesha kwamba mpira wa miguu kwa maana football inalipa.
No, mpira inalipa, lakini mimi waga nikikutana na vizazi vya sasa nawaambiaga mpira na kitabu zinaenda pamoja, mpira na vitabu zinaenda pamoja, because mimi kama kocha sasa ndapenda kijana yenyewe naweza sema ana maarifa ama ni msharp, na unajua ukipata mchezaji kama huyo enyewe ni virahisi sana kumwelezea mambo mingi, na utapata pia sahii player yeye ni kama manager. Ukikuwa na contract, kusoma ile contract, unajua lazima ujue ni nini iko pale ndani, ili isikuje mazee, kuna siku inakuja inakuumiza. So yenyewe mchezaji yenyewe lazima usome, lakini nafurahia sana manake ukiangalia hata kule Brazil ndio wachezaji si vile wamesoma, lakini unapata yenyewe ni mamilionea na wanajua kujimanage, na unapata pia wanasaidia. Maanake ukiangalia tuseme tunakupatia example kama mtu kama tuseme tu kama Sadio Mane. Sadio Mane si vile alifika university, lakini vitu anafanya kule Senegal, manake amejenga hospitali, amevuta stima kwa ile kijiji alizaliwa, viwanja ameweka. So unaona vitu kama hizo, so wenyewe ni kazi poa wanafanya sana. Mariga pia vile vile huku huyu wetu kuna kule Busia anafanya vizuri sana na akademi yake ndio inakuja. So vitu kama hizi tutataka sana kuona sana kwa wachezaji maybe wamecheza nje wakarudi nchi zao.
Coach, unapozungumzia umuhimu wa mpira, wewe mwenyewe tumekushuhudia ukititiga miaka ya nyuma na wakati ule hakuwa na fedha kama ilivyo leo hii. Labda pengine mtazamo wako, maoni yako ama wosia kwa ule mtoto mdogo ama kijana ambaye labda pengine angetamani kuwa mchezaji wa kulipwa, manake ni dunia ya utandawazi, kitu kidogo upo kwenye mtandaoni na unajipata kule Barcelona ama England.
Ukweli. Ukweli. Kwanza ni nidhamu ya manake sahii unapata mpira sahii especially ya vijana, kuna vitu nyingi sana mtandao kwanza, na mtandao inaweza kukuharibu ama inaweza kukujenga. So vitu zozote tuseme una post, lazima ujue ni nini una post. Vitu zote unasoma, lazima ujue ni nini unasoma. Alafu na pia lazima ukuwe na wakati wa kutulia. Mchezaji lazima ukuwe na wakati wako pia, unalala, unapumzika eh. Manake isikuwe tu wewe uko kwa mtandao then unasahau maybe kesho kuna mazoezi, hujapata usingizi nzuri, so itakuwa inakuharibia sana ile form yako maybe kwa mazoezi ama kwa mechi. Alafu pia naweza sema unapata pia vitu kama kujimanage eh? Ni muhimu sana maanake ukiangalia hapa nchini Kenya sahii naweza sema naweza chukua FC Leopards, Gor Mahia especially wakati SportPesa wamekuja, vijana wanalipwa vizuri sana, si kama wakati tulikuwa tunacheza. Na mimi huwa na hawa vijana, mimi huwa na wa coach. Hata juzi juzi nimekuwa Gor Mahia, vijana wameinvest, siwezi kukudanganya, na wameinvest chini ya maji juu unapata wenyewe wanalipwa vizuri. Player akipata kitu kama six figure eh. Hii ni pesa inaweza kukusaidia sana, unaweza invest na ikakusaidia wakati utakuwa unaacha mpira na hata ukajiendeleza kimasomo. Na nafurahi sana vitu wachezaji wengi wanafanya. Unapata mchezaji amejenga nyumba, mchezaji ana biashara yake, mchezaji pia ni influencer. So hizi ni vitu wenyewe wewe ukimaliza mpira zitakuwa zinakusaidia sana.
Muhimu sana unapozungumzia kuwekeza. Umefunza vilabu kadhaa, umekuona Gor Mahia, tumekuona Police, tumekuona pia vile vile Oserian. Safari ya ukocha katika nchi hii inakuwaje? Na pia nimemwona Ouma amekwenda Tanzania pale kwa faida ya Coastal Union.
No, kwanza inafaa sana makocha tujaribu kwenda nje. Mimi nilienda nje kama kocha kule India, nimeona vile vitu zinafanywa. Then pia unapata coaches pia hapa ndani vile tu umesema Ouma wameenda nje especially Tanzania. So kuna vitu wenyewe tuna learn kutoka kwa hizi timu za nje, lakini acha nikwambie mpira wa Kenya ni poa sana. Mpira wa Kenya kama hakuna corruption eh? Then kuna mpangilio, utapata sisi makocha hata tutakuwa tunaangaliaga kwenda nje. Hata wachezaji wengi watakuwa wanaangalia kwenda nje. Ni kama tu Tanzania, wachezaji wengi wa Tanzania waendi nje, manake Yanga, Azam, Simba wanalipa vizuri sana, na hiyo ndio kitu inafaa ikuwe hapa Kenya. Na unajua ni mambo na investment eh? Alafu na pia tuna market league yetu, so tukiweza fanya hizi vitu zote then utapata hata wewe ukikuwa kama coach unafunza mchezaji unapata ana ile shida nyingi, so yeye akikuja kwa uwanja ana focus zaidi kuliko maybe ana senti, ajui ataendaje nyumbani, familia maybe hawajakula, fee pia anafaa kulipa. Maanake wachezaji wengi pia ni external family, wanasaidia, unapata wanasaidia wazazi, ndugu zake, marafiki pia. So mpira Kenya lazima ilipe tu vizuri, sisi kwenda mbali.
Unanikumbusha SuperSport ilikuwa hapa na sasa leo hii kuna Azam. Ile exposure ilikuwa inaonekana, wachezaji wanakwenda nje Zambia na kadhalika. Media muhimu.
No, wacha media ni muhimu sana, alafu tunaongea about quality eh. Manake wakati SuperSport walikuwa hapa quality ilikuwa nzuri sana. Mimi kama kocha nilikuwa natoka mechi napata kanda, na nyinyi ndio mlikuwa mnanijengea mimi, napata kanda naweza analyze game yangu kesho yake, lakini sasa hivi unapata ni vigumu sana, yenyewe umecheza mechi haionyeshwi, ama quality pia ni mbaya, so hata ile feedback unapatia wachezaji yenyewe ni nadra sana. So vile tu umesema quality ni muhimu na mpira sasa hii analysis ni muhimu sana, especially sisi makocha, na utapata kuna video analyst eh. Kama tuna vifaa, kama tuna picha nzuri hapo uwanjani, then video analysis inakuwa ni vigumu sana kwa sisi makocha.
Wengi hawafahamu kwamba nusra hujipata katika mchezo wa Wahindi. Cricket mzee.
Sasa mimi nimelelewa kule Park Road Ngara, na kule Park Road Ngara unapata tumeishi na Wahindi eh? Na Wahindi walikuwa wanacheza hii mchezo inaitwa cricket eh? So pia mimi nilikuwa nacheza cricket na unapata nilikuwa mzuri sana cricket. Manake nikikwambia tu nilicheza na kina Tikolos, Tom Tikolo tumecheza naye tukiwa dogo, Steve Tikolo, Odumbe, hao wote tumecheza nao. Na unapata mimi, wale wanajua cricket, mimi nilikuwa all rounder. All rounder ni ule mchezaji anajua kupiga na ule mchezaji anajua kurusha, batting, na ule mtu anajua kuball. Sasa mimi nilikuwa all rounder, na unapata mimi kama si mpira nafikiri ningefika mbali sana na mambo na cricket. Manake mimi nilikuwa juu ya kina Tikolo wao na wakina Odumbe. So ni ile tu maybe sasa mzee wangu Dishon Omollo alikuwa anapenda mpira sana, then ikani influence nicheze mpira. Alafu wakati nilipoenda sasa secondary ilikuwa hatuwezi cheza cricket kule, manake ilikuwa boarding, so ilikuwa tu ni mpira. Mimi nikajiendeleza na mpira.
Muhimu sana manake wengi wajui. Mbali na wewe tunaangalia Daktari Masiga JJ amechezea rugby, amecheza football pamoja na chess kwa maana Sarutunji. Kwa hiyo kwa kumalizia, mtazamo wako kuhusiana na levels zetu hapa, Yanga Simba wanatuachia wapi? Manake juzi juzi tulikuwa tukavuruga.
Ya kweli, wakati pia si tulikuwa tunacheza, wakina Dao walikuwa wanacheza, wakina Bobby Ogolla walikuwa wanacheza, tulikuwa natamba sana mbele ya hawa TZ, lakini investment Kenya, kama tuta invest basi tutakuwa na hii shida. Kenya kama hatutakuwa na uwazi, kutakuwa bado na corruption, then tutakuwa bado na hizi shida. Then unapata mpira sasa ni kumarket. Lazima mimi waga na challenge serikali, na challenge vilabu zetu na challenge shirikisho. Lazima tumarket mpira yetu, haswa vile tunataka kucheza Cup of Nations. Lazima tumarket mpira yetu, alafu pia na vifaa. Kama tuna facilities enyewe itakuwa ni vigumu sana to host Cup of Nations. Facilities ni viwanja vya maybe kufanya mazoezi apart from tu hizi kucheza, alafu na pia mahoteli. Hoteli tuko nazo, tumeshinda hata hizo nchi zingine, lakini sasa ni facilities. Na unajua, wacha nikwambie, mimi niliona mechi ya Gor Mahia na Polisi hapa wiki 2 zilipopita. Sasa ni wakati wa mvua, na wakati wa mvua tuna shida sana. Hata leo kama mvua itakuwa inanyesha, then uwanja wetu itakuwa wenyewe hauwezi ona ile mpira bora, manake Gor Mahia wanacheza mpira poa sana. So kama uwanja imeloa maji, then hatutakuwa tunaona hiyo mpira. So hebu niambie, kama tunataka ku host Cup of Nations, hiyo miezi tuna host Cup of Nations kuwe na mvua, hizi viwanja zetu haziwezi chezwa, whether ni Kakamega, whether ni Mombasa tumeona zikiloa, Nyayo tumeona ikiloa, na Kasarani tumeona ikiloa. So lazima tu invest sana kwa stadium zetu.
Muhimu sana, miundombinu muhimu, lakini zaidi ya yote kwa kumalizia, tatizo kubwa ni match fixing.
Match fixing ni kitu mbaya sana, na hata ukinitaja mimi sitakuwa na wasiwasi kuongea juu ya match fixing. Manake wacha niseme mimi nimekuwa victim. Na nimekuwa victim, kuna vilabu nimekuwa unaona tu wenyewe mechi, baadaye utakuja kujua wenyewe kuna wachezaji wameigiza. Manake vile mnafungwa na zile dakika mnafungwa, na si ati tu ni excuse, manake mimi ni kocha ama maybe tumepoteza mechi, lakini hiyo ni kitu iko, hata shirikisho inajua match fixing iko. Na hii kitu inatokana kwa sababu gani? Hii kitu inatokekana kwa sababu kwanza wachezaji wetu walipwi vizuri, and then hatuna mikakati ile tukiona mtu ana fix match, kuna sheria inafaa kuchukuliwa. Hatuna hiyo kabisa, both shirikisho na serikali, hakuna kitu tumefanya. Then unaona pia njaa ni kitu mbaya sana kwa mpira, especially kwa mchezaji. Manake pia utapata coach anaweza igiza, mafans wanaweza igiza, officials wanaweza igiza, na hata wachezaji. So hii kitu ina rotate, na hata wanahabari pia. So hii kitu ina rotate, na as long as bado iko kwa mpira yetu, mpaka stewards, as long as bado iko kwa mpira yetu, juu ni kitu haitaisha, then mpira yetu itakuwa inarudi kwenda chini. Kuna team zile hakuna kuigiza, lakini inaweza kuwa nacheza na wewe, timu yangu inalipwa vizuri, wewe timu yako ilipwi vizuri, then wachezaji wako waigize, wabet. So hiyo itakuwa sisaidii. Maybe nimeshinda hiyo mechi, lakini hakuna yani, unajua mechi kama wewe unashinda ni lazima ufight kushinda hiyo mechi, si kupewa tu. Na hiyo ndio shida, hiyo ni shida kubwa iko sana kwetu.
Kwa kumalizia, ujio wa Shabana na mashabiki wao. Zamani mmecheza dhidi yao, wamekaa nje kwa muda mrefu, sasa wamerudi. Shabana wanajiita Torobobe.
Shabana nafurahia sana vile kwanza wamerudi, manake kwanza ukiangalia wafuasi, mimi mpira ni wafuasi na encourage sana community clubs. Kuna Murang'a Seal, kuna Gor Mahia, kuna Shabana, kuna FC Leopards. Hizi ni timu yenyewe wanakuja na identity, na identity ni mashabiki.
Torebore kitu mimi siwezi penda warudi nyasi, na kitu wanafaa kufanya ama makosa walifanya kwanza ni hii, wakati walipopanda kuna wachezaji walitolewa karibu wachezaji 13, then wakasajili tena 13. Hii inakuonyesha walikuwa naanza ligi ikiendelea. Murang'a Seal hawakufanya kitu kama hiyo, au nafikiri walitoa tu wachezaji wawili na wakaongeza wengine, na ndio kwa maana Murang'a Seal mpaka sasa hii enyewe wako pale juu, na hiyo ni timu sifikiri kama watakuwa wanaenda nyasi. Shabana kama window itakuwa inafunguliwa na pia wapate kocha mzuri ule anaweza handle team, ule anaweza handle pressure. Maanake team iko na, mimi nimekuwa Gor Mahia, team iko na fans, hakunaga pressure ngumu kama hiyo, na ndio Shabana iko hivyo. Maanake wale fans wa Shabana wanataka ushindi, hawa hakuna kitu yote, hawataki kujua kama wachezaji hakuna quality ama wachezaji hawajakula, au wanataka kushinda. So kocha ule atakuwa pale, lazima ajue wenyewe usajili, lazima watafanya experience players, alafu na pia unaona kupatia wale wachezaji confidence wenyewe mnaweza, then wanaweza survive. Na mimi ningependa sana wa survive.
Nikushukuru sana coaches, mambo ni mengi. Kuna wakati umepiga dhidi ya ni Motema Pembe Zaire,
Pembe, nikikuwa Kenya Breweries. Wakati hiyo ilikuwa Kenya Breweries.
Kenya Breweries.
Sasa ni Tusker. Unajua hiyo mechi kule tukicheza kule Kongo, dakika 10 za kwanza tumepata bao, tuko juu na unajua, kule Kongo Kinshasa. Na unajua tulikuwa na squad, kulikuwa na Motego, kuna mimi, kuna Vincent Kwarula, kuna marehemu Kibera, kuna Sami Shulei, huyu Ghost moja, kulikuwa na stars. Sasa ile dakika 10 ndani ya dakika 10 tumepiga bao, wakakuja wakakomboa, lakini bado tunacheza vizuri. Tukienda half time tumepiga bao, then hii game wakakuja wakakomboa second half, unaona, lakini bado game yenyewe tulikuwa juu. Sasa hii mechi tulikuja, tulijua tumeshinda kule, imekuwa rahisi, tukapiga draw kule, tukuja hapa Nairobi tunajua tu wenyewe hii tumechukua. Hii ni mechi mimi siwezi sahau maisha yangu, manake pia wachezaji wengi hapo ndio waliwacha mpira, wengi wakaaga ile juu ya stress. Tukakuja hapa nini Nyayo Stadium, stadium ilikuwa imejaa, stadium imejaa. Sasa hatukuwa tunafanya mazoezi vile nafaa. Hiyo wiki hatukufanya mazoezi vile nafaa, maanake tulikuwa tunaona tumeshinda. Mzee, mpira ilipoanza hivi wameweka, tunasema tutakomboa. First half ikaisha 2-0. Tayari washachukua kikombe. Second half tunasema baba tutang'ang'ana, wameongeza tatu. Mzee, si hapo ndio iliisha. Na unapata mimi waga nasema hivi, Laxity ilitupotezea hiyo mechi, lakini kama tungeshindwa Kongo tukuje hapa Kenya, hiyo finali tungechukua. Ama kama tungeshindwa tu kule maybe 1-0 ama hata 2-0, tungekuja na ile seriousness Nairobi na tungeshinda hiyo mechi.
Ilikuwa mchezo gani huo sasa?
Hiyo ilikuwa nini, Champions League sahi.
Hii moja ya
Hii Champions League hii sahi na pesa. Hiyo wakati haikuwa na senti. Na Motema Pembe walikuja hapa wakashinda hiyo mechi na wakaenda na kikombe. So mimi wana regret sana, hiyo ilikuwa ni opportunity once in a lifetime ya kuchukua Champions League, na tungekuwa kama Gor Mahia wakichukua Mandela. Sisi wenyewe tulipoteza.
Katika kupoteza, hawa Kongo walikujaje hapa? Manake naambiwa hoteli walikuwa wanakuja kijanja mzee.
Acha nikwambie. Unajua hiyo wiki tunajua Kongo wanakuja, lakini hatukujua wanakuja siku gani. Siku ya mechi hatujui wako wapi. So sisi tunajua hawa wasee hawajakuja. Kumbe hawa wasee walikuja na chartered flight. Wamebook hoteli, wamejipitisha airport, mimi sijui walipita aje. Then kukuja stadium, si unajua Nyayo Stadium vile iko pale center stand, vile wachezaji wanaingia kule nyuma. Hao waliingia Russia. Na wameingia Russia hawajavaa uniform. Wako tu na unajua hizi jezi za kawaida tu.
Ni kama mashabiki wametoka.
Sasa na unajua hata tujui vile waliingia kutoka Russia wakakuja, na unajua wakiingia wanaimba. So hapo ndio tukajua kumbe hawa ndio Motema Pembe. Hapo ndio psychologically hapo ndio walitufunga. Then hawakuingia hata changing room. Unajua sasa nyinyi mnawaza mnacheza na team hata ingii changing room, hamjui amefika. Psychologically hapo ndio walitushinda.
Historia ndefu sana kutoka kwake Sammy Pamzo Omollo, Lejendari wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya, ni kocha na bado anazidi kukuza vipaji kwa faida ya mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Ina maana kwamba kwa kuendelea kumsikiliza unafaidi zaidi, na tutakuwa tunazidi kumtafuta kadiri ya jinsi muda utakavyozidi kuendelea. Niite Bonga Boli, Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.